Sisi kama viongozi wa Yanga, as long as serikali bado inaendelea kufanyia kazi kujua chanzo labda inasababishwa na nini na tiba zake, tunapambana kuhakikisha tunapata mechi ya kirafiki hivi karibuni. Tunafikiri pengine Yanga kutokucheza muda mrefu, watu kutokumuona, unacheka nini? Kutokumuona Pacome, kutokumuona Yao, kutokumuona Aucho, pengine labda inafanya watu kukosa afya nzuri ya macho na ikapelekea labda watu kuugua. Kwa hiyo tupo kwenye kufanya tathmini. Kwa hiyo na sisi tunataka tufanya tucheze mechi ya kirafiki hivi karibuni, tuone kama itakuwa tiba. Kwa hiyo niwaalike watu wote ambao wanaumwa red eyes. Yanga itacheza mechi ya kirafiki hivi karibuni, nasubiri taarifa hapa ya benchi la ufundi, mje muiangalie Yanga. Pengine hiyo ikawa dawa na ikawa ndio kinga ya magonjwa ya macho. Ukiitazama Yanga ikiwa inacheza, ukamuona Pacome, ukamuona Aucho, pengine macho yatasafishika na utarudi kwenye hali yako. Tunatambua shida ambayo watu wengi wanaipitia sasa hivi kwa Yanga kutokucheza, kwa maana ya kosa mechi kuona mastaa wetu. Kwa pengine imekuwa shida, kwa hiyo tunajaribu kushirikiana na serikali kwa karibu zaidi kuhakikisha tunatafuta tiba wote. Sisi kwenye mpira tuhakikishe Yanga inacheza na wagonjwa waje waiangalie Yanga, na naamini huenda dawa ikaanzia hapo. Sasa hii ni shule jeni, macho yana afya. Kwa hiyo afya ya macho ina vyakula vyake vya kupata kuimarika. Kwa pengine kukaa muda mrefu watu hawajamuona Pacome, hawajamuona Yao akikatiza, inasababisha macho kukosa afya yake, kukosa nuru yake, kile ambacho inakipenda. Sasa hii inasababisha pengine magonjwa nyemelezi kama hayo kuingia. Kwa hiyo ndio nimesema hivi, wakati madaktari wakitafuta tiba, basi Yanga tutaandaa mchezo wa kirafiki, Pacome atakuwepo, Joseph Guede atakuwepo, wagonjwa na wote ambao mna dalili mje siku hiyo, mtulie, muangalie Yanga. Baada ya kutoka hapa, baada ya wiki tafanya research, watu wamepona. Kama watu wamepona, maana yake tutaanza kumzungusha Pacome Dar es Salaam nzima. Tandika Yombo anapita na wasalimia watu, wakimuona hapa nini, anampa kidogo mpira nini, nampitisha Yao, anaanzia labda wapi Goba huko anakuja hivi.
Akaponye watu
Joseph anaweza akaanzia labda Kiwalani huko anaibuka na kwenda, yani ili sasa tiba ile ipatikane. Joseph Guede bado hajafika nchini na taarifa yake ilikuwa aje nchini siku ya Juma ngapi? Juzi bwana nafikiri, yes. Ilikuwa aje nchini na akapata changamoto ya juu yuko Morocco. Kutoka Uturuki akarudi Morocco. Morocco amepata shida zile hati za zile nchi za kaskazini kwa foreigners kutoka kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo kuna permit zake kidogo zimesumbua, lakini hivi ninavyozungumza na wewe Jenny Kishai, tayari taarifa zake zote zimeshakamilika na ataondoka Morocco siku ya kesho. Atatoka Morocco atakwenda Istanbul, Istanbul atakuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kutafuta tiba ya red eyes kwa Watanzania. Sasa hiyo ni kazi yako mwandishi, siwezi kukupa content yote bure bure tu. Content siku hizi ni hela. Content ni hela. Nenda kaangalie ratiba ya ndege kama zinakuja ndege 6, nenda kazisubiri zote. Utamuona Joseph Guede, Joseph Magoli kutua nchini. Na hatujazungumza sisi, uzuri amezungumza wachezaji ambao wameshawahi kucheza naye. Amezungumza Nickson Kibabage, amezungumza Simon Happy God Msuva, lakini pia Nick Litombo Bangala, mzee wa kazi chafu ambaye ameshacheza FAR Rabat pamoja na Guede. Wote kwa nyakati tofauti tofauti wamezungumza kuhusu ubora wa Joseph. Ambao mnaendelea kubisha, subirini mwamba aje. Mtaona na moto ukishatua.
kwamba amezidi namba 9 zote ambazo zishawahi kupita hapa Tanzania.
Kila mtu ana quality yake, kila mtu ana ubora wake, na Joseph yuko na ubora wake na mtakuja kuuona. Hivi ninavyozungumza na wewe tuna wiki ya pili sasa, timu iko na mazoezi, kumekuwa na session tofauti tofauti. Kuna sessions zinazofanyika gym kwa maana ya gymkhana hapa, na kuna sessions za kiufundi nafanyia kule Avic Town. Lengo ni kuhakikisha tunajenga timu imara ambayo itakuja kutuia mafanikio msimu huu. Na hapa katikati baada ya mazoezi haya tumekuwa na training matches ambazo hatuziripoti. Ni mechi mazoezi. Watu wanachukua zao 10, kuna wanachukua 15, lakini ni kimya kimya.
Mnapiga 10, 15 timu za hapa hapa za ligi kuu.
15, yes, lakini kimya za namna za madaraja ya chini, daraja la 3, daraja la pili, 10, 10. Si nyingi sasa zipigwa pigwa kule. Lakini hatuziripoti kwa sababu ya makubaliano. Zile ni training matches, ni mechi mazoezi. Friendly match itakuja kupigwa. Tunaendelea kuwasiliana na benchi la ufundi watugee exactly timetable yao, tuje tuwatangazie wanachama na mashabiki wetu lini watakwenda kuipata Young Africans ikicheza. Ligi imesimama kwa muda wa mwezi mmoja, si ndio? Tukaenda Mapinduzi, tukacheza kwa wiki moja na nusu hivi, alafu tukarejea. Kurejea hapa kupatikana break kama ya wiki hapa. Unavyo resume mazoezi hivyo na team baada ya break ya muda mrefu, hauwezi kuanza na mechi yenye ushindani sana. Umeelewa? Utakaribisha majeruhi kwenye kikosi chako. Kwa hiyo unaanzia chini kujenga ile match fitness kuelekea juu. Kwa hiyo unaanza chini, mwalimu anajaribu kuangalia hawa ndio wachoelekeza kimeingia vizuri, alafu unapanda unapanda. Kwa hiyo tutapanda hivyo kama ilivyokuwa ligi kati inaanza. Tulianza pale na timu daraja la pili, unakumbuka, tukampiga sio timu gani 10, tukapiga ngapi, ikaenda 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 mpaka Novemba 5 mtu akala 5. Kwa hiyo hii ni kipimo.
Yaani mpaka ongee kituo Novemba 5 mtu akaa.
Kwa hata sasa hivi inaendelea mazoezi, itaendelea itaendelea itaendelea, tuna timu zinapanda. Zinapanda, watakuja Kagera, watakuja Mashujaa, itakuja Aprili. Atanyoa tena mtu. Itapanda, itapanda. Yaani tunaanzia chini, mazoezi kama hivi, timu ndogo zinachukua 15, timu ndogo inakuja na juu inachukua 7, mpaka inafika tuna set level sasa. Kama level sasa hivi ukilaza pima maji ile pap inakuonyesha bwana sasa hivi ni 5-5 tu. Au sasa hivi ni 6-6, yes. Kwa hiyo ndio mazoezi yanafanyika hivyo Jeni Kishai. Na ndio tunachokitafuta hicho. Nataka tuchukue ubingwa msimu huu kwa historia, tuchukue historia ya kufunga magoli mengi zaidi, tuwe na clean sheet nyingi zaidi. Tujitahidi tuwe na ubingwa wenye flavor tofauti tofauti. Kama hivi ubingwa unaopata, Mungu anasaidia, unamnywa mtani nje ndani goli 10, ni jambo ambalo linakwenda kwenye historia. Unanielewa? Kwa hiyo ndio kitu tunachokiombea dua hicho kwamba tufanye mazoezi kwa bidii, tuwe bora ili tukienda kuchukua uchampioni huu mara ya tatu mfululizo uwe na rekodi nyingi ndani yake, ikiwemo kumnywa mtu goli 10 home and away. Unajua sijui wamesajili wachezaji gani, to be honest sijui wachezaji ambao wamewasajili, sijafuatilia kabisa usajili wao.
Nikukumbushe.
Nimeona tu hebu nikumbushe.
Utajie. Kuna Babacar Sarr.
Alicheza Mapinduzi. Kwa mtu nimeona Mapinduzi mmoja alicheza.
Amecheza kiungo mmoja hivi rasta.
Ndo yule Aucho wa Kikuu.
Wengine wanasema amefanana kidogo na Mbabe muonekano.
Ndio kuna watu wanaagiza bidhaa Kikuu kule online.
Nini?
Ile Aucho online, si ndio ambao waliagiza, wali Google www tunamtaka Aucho. Nilimwona yule bwana. Nilimuona.
Mbona wanasema ni mali sana hiyo?
Asikaonekana Zanzibar. Wakawauliza sasa hivi wanasemaje, ni mali au sio mali? Ni yule nilimuona Zanzibar, tulikuwa naye kule. Nilimuona, nafikiri aliyetumwa alitumwa akatafute mchezaji kama Aucho. Sasa kwa sababu Aucho ana mwili mkubwa, nao akaenda kumchukua mtu mwenye mwili mkubwa wakamleta, wafanye na Aucho nafikiri.
Ili afanane na lakini kiuwezo.
Au uwezo ni mbingu na ardhi. Aucho hawezi kufananishwa na yule bwana. Hata kwa nini hawezi kufanana?
Ili kwamba Aucho amemzidi sana Babacar Sarr.
Kwanza hata level ya kushindanishwa haipo. Unajua ili ushindanishe watu kidogo wanakaribiana. Hawakaribiani chochote. Aucho yuko mbali. Yaani sio level yake huyu mchezaji wenu mnamsema. Sio level yake kabisa. Dullah Mbabe sio level yake kabisa. Daktari wa mpira Khalid Aucho sio level yake.
Kuna yule Saleh Karabaka aliingia Ladack Chasambi, nafahamu pia unafahamu uwezo wake, alikuwa pale Mtibwa Sugar.
Zungumzia wachezaji wanaoanza, sio wachezaji wanaokaa bench. Wanaoanza.
Kwa wale walicheza kule ambao wameonyesha uwezo.
Tano zile, zungumzia kikosi cha kwanza. Zungumzia wachezaji ambao watakaa bench. Kwenye tano zile watakuwepo, ndio nataka nijue hao.
Hawa wape sasa, kuna Fred Michael, Pa Omar Jobe na Ivory Coast.
Hiyo si hao sijui. Nimeona kuna mmoja afana kama Barua Muza hivi. Ana mvi nyingi huyu, ndio huyo. Kweli sijafuatilia mcheke ndio huyo.
Fred Michael wanafanana
Kama Barua Muza Mwangalie akisoma taarifa habari pale Barua Muza. Kama anakuja hivi nikasema mbona mchukua mtangazaji hawa baada mbaya mchezaji huyo. Yeye ni yeye, nilijua ni mjomba wake Baruani labda hivi. Kile wengine sijafuatilia kiukweli.
wote, hujajua uwezo wao.
Sijajua kabisa kabisa. Wewe mwingine nani? Nani mwingine umesema?
Pa Omar Jobe
Katoka timu gani? Katoka timu gani?
timu yake nimesahau kidogo hapa.
Nchi gani?
Gambia
Ndio kwa mpira Gambia. Sawa.
pia hujaelewa.
Yaani sijafuata historia yake. Sijui hata kama alikuwa anacheza mpira huyo mtu. Sijajua. Lakini huyo Baruani kama nilimuona hivi, Baruani Muza, mtu fulani mvi nyingi.
Ulimuona?
Niona kupita mitandaoni nikaona. Sasa mbona tena amechukua watangazaji hao, wameboresha kitengo cha media. Anaambia hamna mchezaji huyo. Nikasema basi sawa.
Unataka kitengo cha media kiboreshe zaidi.
Nilijua ameongeza mtangazaji kwenye kitengo cha media ambaye sasa atakuja soma.
Ndio mchukue mkongwe.
Serikali anataka kutengeneza habari pale hard news.
Kaona nikaa nasikilizia. Kumbe nikaona kwamba ule ni jamaa ulimuona asubuhi ule baruani muuza ni mchezaji. Akasema sawa.